Katika silsila za kuzungumzia historia za ulama wetu, leo tunakuleteni historia ya Sheikh Shamimu Khamisi. Karibuni.
أنارت به الأكوان شرقا ومغربا، وأهل السماء
Jina kamili la alimu huyo ni Sheikh Shamimu bin Khamis bin Machano bin Ame bin Idrisa bin Khamis bin Kimya bin Ame Bamba, na mama yake ni Bibi Pili binti Shehe bin Juma bin Khamis.
والمرسلين صلوات الله على الهادي الأمين.
Yeye shekhe akiwa ni mtoto wa sita kuzaliwa katika jumla ya watoto 14 wakiwemo wanawake 6 na wanaume 8.
وألبس ثوب النور عزا ورفعة،
Ulama wetu huyu alianza kupata mwangaza wa jua kwa kuzaliwa tarehe 14 Februari mwaka 1965 huko Donge Panga Maua.
وألبس ثوب النور عزا ورفعة،
Sheikh Shamim alianza kutulubu ilmu ya awali ya madrasa kupitia mwalimu wake Sheikh Zamani bin Haji hapo Donge Panga Maua, na baadaye kuanzishwa vitabu mbalimbali na shekhe wake Sheikh Shauri bin Haji Al-Shirazi wa hapo Donge Panga Maua. Tukiangalia upande wa pili wa elimu ya sekula, shekhe huyo alianza masomo ya msingi skuli ya Donge na baadaye kupasi michipuo mjini chuo cha Kiislamu Mazizini, ambako aliunganisha elimu yake ya Uislamu na sekula hadi alipopata fursa kwenda kuchukua elimu ya juu chuo kikuu cha Al-Azhar nchini Misri. Miongoni mwa mashekhe wake Zanzibar ni pamoja na Sheikh Musa Makungu, Sheikh Habib Ali Kombo, Sheikh Abdurrazak Othman Juma na Sheikh Ali Khatibu Mranzi.
وألبس ثوب النور عزا ورفعة،
Kazi zake alizofanya baada ya kurudi masomoni Sheikh Shamim ni kusomesha chuo cha Kiislamu Mazizini, baadaye kuwa mkuu wa chuo hicho, baadaye akawa mshauri mkuu wa somo la dini katika Wizara ya Elimu, kituo cha kazi kikiwa Beitrasi, na baadaye alipewa kazi ya ukadhi mdogo wa mahakama ya kadhi, wadhifa ambao alikufa nao.
والمرسلين بشهر ربيع قد بدا نوره الأعلى، فيا حبذا بدرا بشهر
Lakini mbali ya shughuli hizo rasmi, pia shekhe huyu alifanya kazi kubwa katika vyombo mbalimbali vya habari kama vile kujibu masuala ya dini ya Kiislamu ZBC na vipindi mbalimbali Radio Adhana na Radio An-Nur na redio nyingine za FM, pamoja na kuhadhiri katika maeneo mbalimbali. Suala ni hili, ni nani kati ya mimi na huyu shoga yangu ambaye aliachika? Naomba utufafanulie kwa kisheria.
Tayeb, bismillahi rahmani rahim. Ama katika swala hili tunalihusu kwamba liko katika masuala ya talaka. Maulamaa katika kulifafanua swala hili na hukumu yake ni katika ubishano baina ya kwamba huyu mume aliyemwacha ni yule shoga yake au la ni yule mkewe. Kwa ufupi hapa patahitajika ufafanuzi kutoka kwa huyu mume, atoe ufafanuzi. Na ndio maana maulamaa wakasema, tukiangalia katika kitabu al-Umm cha Imamu Shafi, Imamu Shafi anasema katika kitabu al-Umm katika Talaku bil Hisab, hapa anasema lau qala limraatihi wa mraati laysa lahu, lau kama yule mume alimwambia mwanamke na mkewe, alimwambia mkewe au na mwanamke mwingine aliyokuwa si mkewe, faqala, akasema ihdakuma taliku, mmoja wenu nimemwacha, kasema hivi, kana alqaulu qauluhu. Kwa hivyo hapa kauli ya kwamba ameachika au hajaachika itarejea kwa yule mume. Mume ndo atakayeulizwa kwenye wale wanawake wawili, akiwa mkeo mmoja na yule mwingine, yupi katika wale uliyemwacha?
وألبس ثوب النور عزا
Sheikh Shamimu alitakhasas kwenye somo la sheria ya Kiislamu, kwa hivyo alikuwa na fani za fiqhi, tafsiri, sira, faraidh na lugha ya Kiarabu.
أنارت به الأكوان شرقا ومغربا وأهل السماء
Sheikh Shamimu wanafunzi wake ni wengi, lakini wakubwa ni pamoja na kaka yake Sheikh Sheha Khamisi aliyepo Donge na ndiye anaendeleza darsa za huko. Pia Sheikh Juma Simba Bumbwini na Maalim Haji wa Mahonda pamoja na wanafunzi wake wengi waliotawanyika kupitia vyombo vya habari. Pia alimu huyu ameandika historia ya shekhe wake Sheikh Shauri bin Haji Al-Shirazi.
بشهر ربيع قد بدا نوره الأعلى، فيا حبذا بدرا
Kama ilivyo kwa binadamu, Sheikh Shamimu kwa muda mrefu alisumbuliwa na maradhi ya moyo ambayo yalimfikisha kwenye hatima yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Majira ya saa 2 usiku wa kuamkia Ijumaa ya tarehe 4 Januari 2019 ndipo alipoondoka duniani kipenzi hiki cha umma na kuzikwa mbele ya msikiti mkuu wa Donge Panga Maua. Ni wengi mno waliohudhuria katika mazishi yake.
ورفعة
Sheikh ameacha vizuka wawili na watoto 9, wanawake 4 na wanaume 5. Kuondoka kwake tunapata kigezo cha juhudi ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kusoma na kuitumia elimu kwa maslahi ya umma na Uislamu.
وألبس ثوب النور عزا ورفعة،
Maelezo ya historia hii yametolewa na kaka zake Sheikh Shamim, Sheikh Sheha na Maalim Eliasa waliopo Donge Panga Maua.
وألبس ثوب النور عزا ورفعة،
Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe sisi na vizazi vyetu kufuata nyayo za mashekhe zetu. Amin.